Kipindi tuko wazima, kuna watu unaoshika mkono wanakuwa wanaonekana na watu wengine kwamba ni watu ambao wanaweza wakafanya vitu, na hiyo ndo core reason actually kuhakikisha kwamba unayemshika mkono na yeye anaenda anashika wengine mkono. Leo Joe Master anaweza kufanya comedy special, ikifanikiwa, I believe Joe Master anaweza akamshika mtu mwingine mkono. Wanasema mkiwa wote chini hamna anaweza kumuinua mwenzake, ila mmoja akisimama ni rahisi kumuinua mwenzake. Yeah.
Nice one. Feeling yako ya ndani kabisa leo, ya ndani kabisa. I know you're happy, but the inside feeling ambayo una feel kuhusu Joe Master pamoja na hii special comedy ambayo anaenda kuifanya leo. How do you feel inside kabisa, deep down of your heart?
Ukiwatafuta wazee wengi walioweza kufanya send off za watoto wao, kuna feeling watakuelezea.
So it's a send you.
Yeah, it's like a send off. Yani it's a graduation. Huyu mtoto amegraduate, is going to stand alone leo, usiku wa leo anaenda kusimama peke yake. So it feels like okay, there's an emotion fulani kwamba okay, I'm seeing something that I saw miaka ya nyuma kwamba it can happen. Tonight is happening. And I believe sio Joel Master tu, sio Joel Master tu. Kila comedian unayemuona hapa ana ndoto ya siku moja kusimama peke yake. Platform ni njia tu anapita ili aweze kufikia ndoto zake na aweze kutimiza yale ambayo ndani yake anayaona. Maono ni ya kwako. Na ndio maana hata Biblia inatuambia mlee mtoto katika njia impasayo. Impasayo ni kwamba kuna kitu ambacho kinampasa huyo mtoto, sio mzazi. Yes.
Nice one.
Hongera sana, umekuza bana. Tupe exclusive, kitu gani ambacho unakiona ni special ulimshauri Joel Master leo ukasema akisha nakizingatia leo kwa sababu you one mic sio ya kitoto. Kitu gani exclusive sana?
The spirit of winning ambayo Joe Master ameichukua from day one. Day one namfahamu Joe Master, the spirit of winning. Kila nikiongea naye mwenyewe anajua. Kila nikiongea naye namwambia you can do it. And you can do it even bigger than this. Hii ni njia tu, ni mwanzo. This is an opening. Mimi nakwambia utamshuhudia Joe Master anafanya comedy special Nairobi, Rwanda, Congo. A thousand and a thousand of people wataweza kuhudhuria comedy special ya Joe Master. Kwa sababu gani? Ana spirit ya winning. Spirit ya winning haimaanishi you don't get challenges. Anapata challenges, lakini behind challenges kuna spirit fulani inamwambia if you do this, kuna excitement fulani itakuja baada ya hili. Ndio hicho kitu ambacho Joe Master nimeona amekichukua and he is doing well on it. Kama leo alikuwa na vitu ana encounter kama kwenda event, lakini mwisho wa siku unamwambia bro, hebu we amini hichi kitu kimefanikiwa na kinafanyika. And tonight we are here to witness a big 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 step kutoka kwa Joe Master. It's elevation.
Sawa, la mwisho mwisho, tumeona ume host by the way kwenye event ya show ya Joel Master. Mtu atajiuliza Joel Master amekupa kitu gani? Maybe amekulipa au imekuwaje mpaka tumeona Koi Mzungu leo akihost show ya Joel Master na ameondoka Cheka Tu, hayuko Cheka Tu tena.
Ukimtafuta mzee anayemfanyia mtoto wake send off, kaambia kwa nini umefika kwenye send off ya mtoto wako? Amekulipa nini? Itakuwa ni kitu cha ajabu sana. We all declare kwamba Joe Master ni mtoto wangu. Then ikitokea nikashindwa kufanya kitu kwenye siku yake special, mimi ndo nitakuwa mzazi ambaye anakosa maana. So tonight I'm here, mimi mwenyewe nipo hapa ku celebrate Joe Master alichokiandaa. Nimeplay part 2 kwenye kile ambacho Joe Master amekiandaa. Tonight is about Joe Master. Everything is about Joe Master. Hawa comedians tunaona watu wote wako hapa ku celebrate kuhusu Joe Master, and next day we'll be celebrating comedian mwingine kutoka hili kundi.
Okay.
Yes.
Sawa, Joel Master, all the best bana.
Shukrani sana bro.
Sawa.
Mahi ya mwisho kabisa, Mahi.
Ni hata nikaperform sasa.